Crazy Rocket now available on PMBet. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Bana, dozi juu ya dozi. Lakini pia tupo na PMBet na tunayo Royal Win Plus. Hii ni promotion kabambe ya michezo ya kasino ya mtandao. PMBet imerahisisha zaidi kukupa wewe nafasi ya kuwa bingwa, lakini pia kuwa mshindi kwenye kile kiasi kidogo tu cha fedha ambacho unakiweka. Kupitia promotion ya Royal Win Plus una nafasi ya kushinda paka gari aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail. Gari hizi kubwa kabisa, magari za juu hizi. Unaweza ukashinda na ukawa moja kati ya wamiliki wa gari hizi kwa tiketi ya shilingi 500 tu katika kila spini ambayo utaicheza katika mchezo wowote ule wa kasino kati ya michezo zaidi ya 5,000 ambayo inapatikana kupitia PMBet. Unasubiri nini sasa? Kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Hiyo ndio tovuti sahihi ya wewe kuanza kucheza michezo ya kasino ya mtandao. Baada ya hapo, subiri zawadi zako tu. Kati ya washindi wale zaidi ya 30 ambao wameshapata magari, basi huenda wewe ukawa moja kati ya wanufaika wa promotion hii. pmbet.co.tz. Kuna jambo hapa la kujadili kidogo. Mhariri anauliza hivi huyu ni mtayarishaji mhariri?
Sijajua kwanza kitu gani anauliza ndio nitajua labda niweze.
Yani huyu ambaye ametuandalia
Huyu ni mwandaji.
Ampe cheo chake tu unachokijua mwandaji.
ni mwandaaji. Naam.
Mhariri ni kazi yake ni kupitia kile kilichoandaliwa.
Ni editor, ni kuhariri. Mwandaji ni producer. Okay. Angekuwa kwenye sanaa maana yake ndo tungemwita mtozi kwa lugha adhimu.
Ndio producer.
Naam.
Tozi mwanagesi bwana, unajua ukimsikiza Muyava muda mwingine unaweza kusema redio ujue.
Bana, sasa anauliza hivi bado kuna vijana ambao wanashiriki kusomesha wapenzi ama wachumba zao? Na je, kuna athari zozote kumsomesha mtu, yani mpenzi ambaye hujafunga naye ndoa mwenza?
Kenge, unasikia bomu hilo? Hilo bomu hilo.
Ha?
Vijana wapo.
Katika uungwana tu kwamba bana mimi nina kanafasi fulani chaka uwezo mdogo mdogo, nimempenda huyu binti.
Wapo. Mbona wao siende mbali. Si juzi tu hapa yule kule tena mkuu mkuu kabisa. Si juzi kapigwa na kipigo juu. Mimi niwaambie ukweli.
Wapi tena mchungaji?
Mtu acha asomeshwe na baba yake na mama yake. Wewe unamsomesha wewe nani? Jisomeshe mwenyewe. Wewe mwenyewe hujaelimika.
Bana.
Kwanza nikuchekeshe. Unamkuta mtu ana mangi, ana kiduka eti. Mangi anauza mchele pale, anauza pini pale, anapima pima maharage, afu anaenda kumsomesha mtu apate degree.
Bana.
Na ndio wengi wanafanya hivyo.
Asa mchungaji, mchungaji.
Mimi nimejifunza. Jifunze, elimika mwenyewe kwanza.
Mchungaji.
Usisomeshe mtu bwana.
Mchungaji. Ngoja kwanza, umeshawahi kumlipia mtu ada mchungaji?
Nishafanya hivyo na hakuna faida yoyote ya kumlipia mtu ada.
Na
Nishafanya hivyo na hakuna faida yoyote. Na nilomlipia ada hadi sasa hivi hata simu zenyewe kabloku zote. Kabloku simu zangu zote, hakuna faida yoyote. Na nilikuja kugundua kitu kimoja.
Bana.
Mwambie mtu, ukisikia mtu anataka kusoma, si mwambie babako na mamako waliokuzaa hawana nani ya kukusomesha.
Unajua bwana, kuna vitu ni vigumu sana.
Vigumu.
Kwa sababu unasema ukipanda wema unatakiwa kulipwa wema. Lakini mwenzangu na mimi mkienge, umeishia darasa lako la 7. Ukababaisha babaisha, ukapata pata vihela na nini, ukaingia katika mahusiano, unamsomesha mtoto katika nia njema kabisa, nia njema, lakini akienda zake shuleni huko anakutana na wasomi wenzake.
Yaani anachoongea mkenge ndio kiko hivyo hivyo.
Mzee wangu, tena wewe muda mwingine unaweza kuchukulia wewe kama zoba.
Na mimi nayo matukio lukuki. Zoba kabisa.
Jamaa, mpigie basi yule anko wako yule,
Mpigie mwambie atumie hela, tuna njaa sisi.
Bana we, bana
wanakuendesha
Unaweza kuendesha.
we.
Wapo sasa kwa sababu wewe hujui wanakutungia vitabu, alafu wanakutajia majina magumu ya vitabu.
ambao wewe hujui.
Hivi vitabu vinatakiwa.
Wewe unasema hiyo, umeona kama fundi simu muda mwingine fundi simu nakwambia hii simu imeungua hii. Sasa hii si tena.
Wewe umekaa
Bana.
Hicho kipindi iko.
unakaanga zako samaki, unaambiwa siku na kitabu kinaitwa Aviator.
Bana wewe.
Yaani wewe kile kitabu kile Aviator kile ukihitajiwa unaambiwa kinatakiwa 70,000, wewe unakurupuka unatuma mwamala.
Unajua kabisa huu upigaji.
Kwa sababu huna cha kuuliza wewe.
Mshindo.
Mimi bwana sishauri.
Sio sahihi sana kumsomesha.
Mimi niko pamoja na mchungaji.
Kwa hiyo mwenza ama mpenzi asomeshwe na wazazi wake.
Asomeshwa babake. Sasa hivi nimejifunza kitu. Ukimpata mwanamke hajasoma, acha abaki hivyo hivyo, wewe mfundishe ya kusoma yako ya ndani ya nyumba yako.
Aha. Bana.
Elimu akajifunza hapo. Nakupa hii story. Kule nyumbani upande wa mama, mimi mama yangu ni Msukuma.
Ndio.
Na jirani ambao nilikuwa nimeona hicho kitu, alikuwa na mwanamke amempenda. Akasema bwana, mimi huyu sio wa kusoma huku. Huyu mimi napambana akasome chuo kikuu.
Bana we.
Yule baba akauza ng'ombe zake.
Kawaletea watu.
Akauza ng'ombe zake, akamtuma yule dada kuja kusoma hapo chuo kikuu. Lakini yule dada alipofika chuo kikuu,
Akafika chuo kikuu.
ni chuo kikuu kikubwa hicho. Maana yake yule baba kule aliendeshwa akauza na ng'ombe zilizobaki.
Bana we.
Na ninavyoongea sasa hivi, yule dada alimtamkia yule baba, mimi siwezi kuishi Shinyanga, mimi sio wa kuishi Shinyanga. Mimi na elimu hii niishi Shinyanga mimi.
Shinyanga mimi kwenye ng'ombe.
Mimi kwenye ng'ombe. Hivi wewe kweli mimi nimepanda magorofa ya chuo kikuu tena lile la gorofa 14 ukaniingiza kwenye nyumba ya chini mimi.
Hiyo haiwezekani bana.
Tena akawi kusema huko ni washamba.
Kwa maisha yako wazi.
Wewe kutembea si mshamba.
Bana.
Muogope mweusi.
Wewe umezaliwa kwa nyuma pale.
Kwa sababu Bwana Meki, tuwe wazi. Sisi watu weusi tulileta shida sana baada ya kuelimika. Unajua nilijaribu kuwatania watani wangu wa haya. Zamani wa haya walipokuwa wamesoma walishika lugha ya Kiingereza. Wengi wakatembea huko wakiongea Kiingereza hata kwa watu wasiojua Kiingereza, wakasahau hata kujenga mji.
Bana.
Sasa hivi ndio wamejenga mji baada ya kushuka. Kumbe kile Kiingereza tulikuwa tunawachosha tu watu. Lakini inakuja hata hapa Dar es Salaam.
Na kwa kuongezea mimi nakumbuka hata Waziri Bashungwa alipokuwa waziri wa wizara iliyopita ambaye alikuwa ni waziri wa ujenzi. Na siku moja alikuwa ameenda mitaa Bukoba. Yes, Bukoba. Akawa anasema kuna watu wengi sana ambao wanatamba lakini Bukoba ambayo ukimsikia mtu anapozungumza sio katika uhalisia Bukoba.
Hawana kitu.
Bukoba iko unga.
Bana.
Unaona sasa narudi hapa kwa mjini sasa, tuliosoma mjini.
Nakumbuka.
Sisi tumesoma, mimi nilisoma, mimi nimesoma Forodhani. Umeona? A level. O level. A level nimesoma Makongo. Chuo nimesoma IFM. Kwa hiyo mimi nimesoma mjini najiita. Niwe mkweli, hata hapa Dar es Salaam kuna vijana walisoma wakabaki kuwatambia watu kusoma shule shule, mimi nimesoma lakini wakaishia kubaki na madaftari yao kwenye begi. Kwa kumbe hata huku kusoma watu wanatakiwa kuangalia kwa jicho la tatu. Kwa hiyo unapomsomesha mtu, kumbuka unamchoma sindano kwanza ya kukudharau wewe usiosoma. Umeelewa?
Kukudogosha, atakudogosha.
Kwamba wewe hujasikia, umesahau ile sentensi ya mheshimiwa mbunge mmoja huko alikosaga jimbo huko. Akasema nyinyi darasa la 7 mmesoma wapi? Mimi ni profesa, ninafundisha si Harvard, nafundisha. Umeelewa? Kwa hiyo kusoma ni issue nyingine. Kwa hiyo kama una hela yako ndugu yangu Mtanzania, weka benki, nunua miamala, nunua wanahitaji nini BOT?
Hisa.
Hisa, nunua hisa wewe. Wewe unamsomesha mtu, wewe mwenyewe una elimu unamsomesha mtu wa nini?
Bana.
Bwana, hapo IFM ndio ulikutana na rafiki yako mmoja anaitwa Mohamed Matumula.
Mimi nimesoma IFM, nilikuwa na watania watu naambia bwana, mimi nimepata bahati ya kusoma IFM. Ukichungulia hivi chini unamuona mheshimiwa Waziri Lowassa anapita kipindi kile
Bana.
Na pale simesoma magorofani, ina maana pia ukikaa juu sana unaiona Ikulu.
2005 hiyo. Nikasema kabisa, nikawa nawaambia wenzangu darasani, nikamwambia jamani, mliosoma IFM shikeni sana hichi kitu. Mtu aliyesoma SUA Mzumbe akichungulia dirishani anaona ng'ombe na mbuzi wanapita wanalia.
Na maparachichi kwenye tenga.
Bana.
Wewe unamuona Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anapita. Jiwekee tofauti. Sasa ona sasa mimi nimesoma IFM nilikuwa naona hayo mambo. Je, mtu alionisomesha ndio yuko Musoma Nyamongo. Tunaenda kuongea nini?
Ukishafika huko si ndo unapita.
Nikirudi kwa Nyamongo sasa nikuchekeshe sasa. Nilirudi huko Nyamongo nikiwa na elimu zangu.
Nikaenda kule nikakutana na bwana mmoja anaitwa Nyang'ela. Yeye kila siku kuniamsha ananiambia, "Mwita, unaona jing'ombe chile cha babangu? Unaona jing'ombe chile cha babu yangu?" Nikamwambia, "Sasa wewe Nyang'ela, ng'ombe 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 nini? Ng'ombe si wadudu." Ah, wale watu wamenichukia hadi leo kuwaita ng'ombe wadudu.
Ndio.
Kwa sababu nikamwambia mimi nimesoma mjini, tunahangaika tununue maprado, tununue ma V8. Wewe ukinitajia habari za ng'ombe unairudisha tena. Kwa kumbe maisha mtu akielimika anabadilika tabia.
Eh,
Wewe utapohangaika kumwelimisha mtu, jua basi na tabia zake zitabadilika. Kwa kama ni mpenzi, kumbuka connection yenu ni penzi. Basi lile penzi ambalo lilikuwa linapatikana mkiwa hamna elimu limekufa.
Liendelee hivyo hivyo. Na penzi liendelee, lakini umesomeshana
Connection ya mpenzi ni penzi.
Mhm.
Wewe ukiweka elimu kwenye penzi, lile penzi limekufa. Tuendelee bwana.
Bana, asante sana. Hayo ni maoni yakizungumzwa na ni wabobezi ama mbuji tunaita mbuji hao kwenye haya mambo, wakifafanua kwa kina kabisa namna gani ambavyo athari ya kuwasomesha labda wenza ambao bado labda hawajafunga ndoa, lakini pia kuangalia namna gani ya kuweza kushiriki katika kujenga mahusiano mpaka ndoa. Na una nafasi ya kutoa maoni kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ama hapo chini. Je, unafikiri kwa hapo chini sehemu ya comment?
hapo. Ungemalizia hapo chini sehemu ya comment.
Okay.
Ukisema hapo chini kwa sisi wadadavuzi wa lugha unakuwa umetuacha dilema.
Ndio. Ndio. Basi sawa.
Au kama anavyosema kichwa cha habari cha, hebu semaga hilo, unasema
Kichwa cha mbele cha ba.
Anasema kichwa cha mbele kinavyosema. Unajua siku moja mimi nimeweka kupanda treni nikauza hivi kichwa cha treni kinakaa wapi kichwa chake?
hii habari ya kichwa cha mbele mimi ninaifikiriaga na mwanza umkeki kichwa cha mbele kichwa gani?
Au unajua kichwa cha treni kinakaa wapi? Maana treni haikati kona. Yaani mkienda huku mnaenda.
Ndo menda.
Na mkienda hivi mnarudi.
Kwa habari ya kichwa cha mbele inavyosema,
Sijawahi kuelewa. Ndio maana kusema hapo chini, afafanue hapo chini kwenye nini, kwenye comment.
Hapo chini kwenye uwanja wa maoni.
Yes.
Naam. Sasa tuende moja kwa moja kwenye unafahamu au
Tufahamishe kaka.
tufahamishe.
nikufahamishe. Naam Alex.